Niwaambieni tena hili nimeliona mnaliongelea, ndugu zangu, hii ligi kuna mchezaji mmoja anaitwa Kibu Dennis Prosper amecheza, ndio na mioyo ikakunjuliwa, kacheza, kapewa uraia, katumikia timu ya taifa. Damaro ni kiungo raia wa Tanzania. Damaro ni kiungo raia wa Tanzania, Msukuma halisi.
Msukuma.
Niwaambie kitu ambacho na uhakika nacho kwenye national team ya Miguel Gamondi kuelekea AFCON, Damaro ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapigiwa chapuo kwenda kuchaguliwa kwenye wachezaji wa timu ya taifa Tanzania kwenda kuzima kulisaidia taifa hili kufanya vizuri kwenye michuano ya AFCON. Damaro atazima, Damaro atacheza, Damaro ni Mtanzania, Damaro ni Msukuma halisi, wala sio wa kuapia kusema wallahi Damaro ni Mtanzania. Ni kiasi tu cha wewe kuwajua Wasukuma walivyo na kumuona Damaro ni Msukuma halisi. Kwa hiyo Damaro atacheza, na mnavyoendelea na hiyo mijadala ya Damaro, Damaro tunaamini kwenye wachezaji ambao wamesafiri leo, mmemuona kwenye kikosi cha Yanga kinachoelekea Namungo, ataenda ataubonda na atatwanga kama kawaida yake. Yaani nadhani kinachowachanganya ni namna ambavyo Damaro anapiga long pass na short pass, namna ambavyo Damaro anafanya interception vizuri. Kinachowavuruga ni vile Damaro ambavyo anakata umeme, ndio kinachowachanganya. Sasa kisiwachanganye. Nyinyi mmeamua kusajili viungo wenu wavunja kuni, watafuta kadi nyekundu. Nyie ndio mmeamua kutafuta viungo wenu wavunja kuni, watafuta red kadi. Endeleeni nao viungo wenu. Sisi tumetafuta wachezaji bora wazawa na wachezaji bora wa nje ambao wanaitumikia nembo ya Yanga kwa ufasaha. Hakuna mchezaji wa Yanga alosajiliwa kutoka nje aliyotuangusha mpaka sasa hivi. Wachezaji wote wako kwenye top top performance, wote wa Young Africans, sio wazawa wala sio wa kigeni, wote wanaitumikia Yanga vizuri. Kwa hiyo swala la Damaro lisiwaumize kichwa. Damaro yupo na atatwanga kwenye hiyo dabi ya Kariakoo, mtamuona kwenye lile dimba la katikati pale akiwa anazunguka kama Claudio Makelele.